Mimi naitwa Luiza Mbutu, ni kiongozi wa bendi ya Twanga Pepeta, na nyuma yangu ni baadhi ya warembo ambao tuko ndani ya Twanga Pepeta ambao tunasababisha burudani ya kweli, ndio maana tunaitwa kisima cha burudani. Siku ya leo tulikuwa tunazungumza na vyombo vya habari kuweza kuhabarisha umma wa Tanzania kuhusu tunakwenda kusherehekea miaka 20 ya bendi ya Twanga Pepeta, ambapo show hiyo ni moja kubwa maalum, zote zilifanyika, shughuli mbalimbali zilifanyika, lakini hii ndio final ambayo tunakwenda kusherehekea miaka 20 ya Twanga Pepeta. Itakuwa tarehe 27 ya mwezi wa 10 na ukumbi itakuwa ni Life Park, ni maeneo ya Mwenge karibu kabisa na barabara kuu hii ambayo ya kuelekea Morogoro. Kiingilio ni cha kawaida sana. Kiingilio itakuwa ni shilingi 10,000 kwa viti vya kawaida, lakini tutakuwa tuna VIP kwa bei ya shilingi 25,000. Lakini kama una kampani yako ya watu 10, tuna meza ya watu 10 kwa bei ya shilingi 250,000, kwa maana ya kila kichwa shilingi 25,000. Siku hiyo vile vile tunakwenda kuwatambulisha wanamuziki wapya, vipaji vipya ndani ya kundi la Twanga Pepeta, lakini pia tunatambulisha nyimbo zetu mpya ambazo ni mpya kwa maana ni mpya kwa mwaka huu 2018, zikiwa katika audio, na vile vile tutakwenda kuonyesha na kutambulisha video yetu mpya ya hizo nyimbo zetu mpya. Kwa hiyo tunapenda kuambia umma wa Tanzania, watangazaji ambao mnaangalia Global Online hivi sasa, mnakaribishwa sana tarehe 27 ya mwezi huu wa 10 ambapo tunakwenda kusherehekea miaka 20 ya bendi ya Twanga Pepeta.
Tuambie, mpaka sasa mnatimiza miaka 20, ni changamoto gani mmeweza kupitia kwenye bendi yenu?
Changamoto ni nyingi. Cha kwanza labda niseme ambacho kilitikisa kidogo muziki wa dansi kwa muda kama mwaka mzima uliopita ilikuwa ni changamoto ya muda, kwa sababu watu wengi wamezoea kwamba muziki wa dansi unaanza saa 3 kamili usiku na kumalizika saa 8 au saa 9 za usiku. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho kwamba serikali, nikisema serikali kwa maana ya kwamba mkuu wa mkoa mwenyewe ndio serikali yenyewe, kwamba akawa ametangaza rasmi kwamba bwana, kuanzia sasa burudani mwisho saa 6 kamili. Kwa hiyo ile kiukweli ikawa imedisturb sana umma wa Watanzania, umma wa wapenda muziki wa dansi. Lakini tunashukuru kwamba sisi tuliendelea kulia na tukalia kwa muda mrefu, tukapiga makelele sana kwa kuomba kwamba tunaomba kwamba hilo kwamba libadilishwe. Lakini tulikuwa tunapata kweli majibu mazuri na ushirikiano mzuri kutoka kwake mwenyewe mkuu wa mkoa, kwa sababu ni sheria ambayo sio kama ilikuwa ni sheria mpya. Ni sheria ambayo kwamba ilikuwa tu miaka na miaka, miaka mingi kabla sisi wenyewe hatujaingia hata kwenye muziki. Lakini kwa sababu yeye alikumbushia, na pale pale vyombo vyetu za usalama vikawa vinalisimamia hilo kwamba mkiperform mnajikuta mwisho wa siku mmefika saa 6:30 nini, polisi wanakuja wanawakamata, wanazima muziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio ina moja wapo kati ya changamoto kubwa ambayo ndani ya mwaka mzima uliopita tulikuwa tumeiface sisi, hususan bendi za muziki wa dance, kwa sababu ndio mabendi pekee ambayo yanakuwa na perform live na tuna perform kuanzia Jumatano mpaka Jumapili. Kwa hiyo tuliathirika. Lakini pia kingine, kuna changamoto ya kumbi za burudani. Kumbi za burudani, ukumbuka kwamba sana bendi za Twanga Pepeta maskani yetu kwa ni Kinondoni, ukumbi wa Mango Garden, ukumbi wa Mango Garden ulikuwa umevunjwa. Maisha Club tena ukawa walikuwa wakichukua bendi, sasa hivi hakuna tena bendi inayofanya pale inapiga live. Club Billicanas na yenyewe haipo. TCC Club cha Ng'ombe na yenyewe pia hakuna tena burudani ambazo zinaendelea. Kwa hiyo unakuta zile kumbi mbalimbali ambazo zilikuwa zikialau kwamba bendi zinakwenda kufanya show pale, zile kumbi zikawa zimebomoka, zimebomolewa, au wengine tu kwamba tayari kumeingiza, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimejitokeza ambavyo vimepelekea kwamba zile kumbi zikawa hazitumiki tena. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto. Zingine ni changamoto za kawaida, labda pengine za kuhama wasanii kutoka bendi moja kwenda bendi nyingine. Kwa sisi ni changamoto ambayo kwa kiukweli ni ya kawaida. Kwa mwisho wa siku ni uhuru wa mtu, huwezi kumbana mtu aendelee kufanya kazi maybe Twanga Pepeta siku zote. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hizo tu ambazo nimeweza kuzitaja hapo awali.
Okay, umezungumzia changamoto, lakini pia kwenye changamoto kuna faida pia. Hebu tuambie faida mpaka sasa ambazo mnazo kupitia bendi hii ya Twanga Pepeta.
Cha kwanza ni ajira. Sisi ni wanamuziki wasanii wa Kitanzania, ambapo kupitia sanaa yetu au kupitia vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa tumeweza kupata ajira ndani ya kundi la Twanga Pepeta. Kwa hiyo hiyo ni sababu moja, ni faida mojawapo, lakini faida nyingine ya pili kuweza angalau kutembea, unajua kufanya pia utalii wa ndani, kutembea kutoka Dar es Salaam kwenda mkoa huu, mkoa huu, nao pia ni faida. Lakini pia faida nyingine kuweza kutembea kwenda nje ya nchi. Bendi ya Twanga Pepeta ilisababisha pengine hata kuna wasanii wengine wakaonwa wakiwa kwenye jukwaa la Twanga Pepeta, wakidansi, pengine wakiimba, wakipiga vyombo, lakini baada ya pale mwingine akapata chance labda pengine ya kwenda kufanya show nchi fulani, nchi fulani. Kwa hiyo pia imeweza kutupa hizo nafasi. Kwa sisi kama wasanii tunashukuru na tunafurahi kwamba tumeweza kupata hizo nafasi. Lakini kuweza pia kusomesha watoto wetu, kujikimu familia zetu kupitia kipato ambacho tunapata kupitia kazi yetu ya sanaa ndani ya Twanga Pepeta.
Na Waambie vipi watazamaji baada ya tarehe 27 wategemee nini au watarajie nini?
Baada ya tarehe 27 kwanza tutakwenda kukamilisha album yetu ambayo siku hiyo tutatambulisha nyimbo mpya, lakini haijakamilika kama album. Tutakwenda kukamilisha album yetu, lakini kitakachokuwa cha kwanza ni kwenda kusherehekea pia miaka hii 20 ya Twanga Pepeta katika mikoa mbalimbali ya hapa nchini Tanzania kama Masasi, Mtwara kule, Arusha, Moshi, Tanga, Dodoma, kote kwa ambako tutakwenda kwenda kusherehekea miaka 20, lakini na sehemu nyingine ambazo bado hazija confirmed nazo pia zikishakuwa ziko tayari basi tunakwenda kusherehekea nao. Sisi kwa upande wetu kama Twanga Pepeta ni kwamba unajua sisi ni kama mti, sisi ni ule mti ambao wenye mzizi mkuu. Kwa hiyo sisi hata itokee nini sawa, kutakuwa na kutetereka kwa hapa na pale, lakini hakuwezi kusababisha kukaua bendi moja kwa moja. Ndio maana Twanga Pepeta tuko na bendi haijafa, na toka imeanzishwa miaka 20 iliyopita ni bendi ambayo pekee ambayo imekwenda moja kwa moja na haijawahi labda pengine kuvunjika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kama Twanga Pepeta kwanza tunajivunia management ambayo tuko nayo, inaelewa na inajua jinsi ya kumanage wanamuziki, lakini pia kuhakikisha kwamba sanaa ya Tanzania inaonekana na inakwenda mbele. Lakini kingine sisi kwa upande wetu sasa kama wanamuziki kwa parts au kwa sehemu yetu kuendelea kutunga tungo ambazo ni zinaishi siku zote, yani ambazo zinazungumza maisha yetu ya siku zote. Mfano kama kuongelea wimbo kama Jirani. Jirani, kila mmoja anapokaa nyumbani kwake kuna jirani. Ukiongelea mtu pesa, tunafanya kazi, tunahangaika, tunakesha, tunatafuta nini? Tunatafuta pesa. Kwa hiyo nyimbo nyingi tukija hata kwenye za mahusiano zote, yani kila kitu sisi huwa tunaongelea. Tunakuja pia hata kwenye nyimbo zingine labda pengine unamuongelea mwanamke kama mwanamke, mama amekuwa ni kioo cha familia. Kwa hiyo tunatunga nyimbo nyingi ambazo zinakuwa zinaishi siku zote. Lakini kubwa zaidi ni kushukuru uongozi pia wa bendi ya Twanga Pepeta kuendelea kutupa wadada kama sisi ajira ndani ya kundi Twanga Pepeta, kwamba tunaweza kusimama pia mbele ya familia zetu, na sisi tunajitapa kwamba tunaweza kuhudumia familia au kusaidia ndugu zetu na wadogo zetu kupitia kazi yetu ya sanaa ndani ya kundi la Twanga Pepeta.
Okay, mpaka sasa Twanga Pepeta imeweza kuajiri wafanyakazi wangapi?
Kwa haraka haraka mpaka sasa hivi kwenye upande wa wanamuziki tu labda tunakaribia kama 27. Hapo sijaweka ma manager na watu wengine labda ma technician upande wa vyombo. Kwa hiyo tunafika karibia 30 na kitu hivi kwa sasa, lakini kipindi cha nyuma tulikuwa wanamuziki tu peke yetu, tulikuwa tunafika saa nyingine mpaka 35 mpaka 38. Kwa hiyo utaangalia kwamba ni vijana wengi wa Tanzania ambao wanakuwa wamepata ajira zaidi ya 38 ndani ya bendi moja. Kwa hiyo na sisi pia tunashukuru kwa uongozi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya